The President of Kenya, the Minister of Education, and the people of the Republic of Kenya. The guy that is making his way to the stage is none other than the voice of the poor, the voice of the weak, and the voice of the oppressed. They call him none other than the Golden Voice Master, and the guy you're wondering is none other than the one and only MC GUCCI BOY. His Excellency Kenyatta, I salute Honorable Magoha and our one and only Matiang'i. Congratulations for job well done. Welcome to Kenya. Karibu sana. Kenya yenye kama hauna jina, I mean jina jina in capital letters, wewe ni Mchina. So excuse me tafadhali, naomba mnisikize hata kama sina jina. Hii ndio ile mtaa wa Kenya afadhali wa kunywa Kenya mbao plus sufuri mbele rather than kuchew sugar cane mbao minus sufuri for intoxication. Wait, kwa nini hao maticha wa relent from using the cane? Check the mean. And now unajua unawonder kwa nini Maranda wanawonder out of your list ya top 10. Mi hainajue mtaani Kenya High. Congratulations kutoka kwangu MC GUCCI BOY. Juu bado His Highness the CJ bado hajalegalize ile high high ya 0 sufuri. Kenya na try kumean ati hizi scores zimeshuka hadi mean scores zime lose meaning, ama NEC wamekuwa too much on the neck za hawa matodi, ama ni ile fact that hizo eggs zenye some of the students to take before kufanya exams zimefanywa kuwe na akili za chicken. Buluma the top student na Baraza the second top walipata alama ya A, but si hata Boge nambari 3 kwenye jezi na Anthony nambari 4 bado walipata A. Kinaya kwa kweli, alama za A Anthony, alama za A Aboge zinasadiki hata baada ya kabla alama za B. Ngoja, mbona uchalia hapo nyuma anaamsha eyebrows? Inaitwa merit that is coherent with the knowledge gained from the colleges. Cheki Maranda bado wanawanda kama David Wonder juu hizo results. Hata Lenana bado wanalala tu. Na starehe nasikia wako Christmas fiesta ni starehe after starehe bila kujua starehe gharama. Ona sasa wataambia nini watu? Moi Forces ni kama walifosiwa kufanya malls, so wacha kuwakemea juu ya kemia. Si ni life, so saizi acha tu wamona mayengs wa mangu, si wako ligi moja. It's ironic that Pangani hata baada ya maumbile yao ya shingo la upanga na hiyo makali yote bado hawakumake appearance kwa hiyo list. Mi huenda church kila Sunday, so siwezi judge. Si ni vitu kwa wachani wa show na hao students 29,000 wenye walipata alama za jembe, nina message yenu. But wait, si university zimejaa, so lazima pia polytechnic zirudishiwe mkono. Oh, but wait, motivational speakers wako wapi? Ama bado wamekuwa overrated? Tutakabaje hizi taabu za hao watoi kama hawezi change their mindset? But nyinyi hufanya success inakuwa overrated. Unasikia ati mtu anakwambia alianza hoteli na mchele kilo quarter na maragwe 6. Saizi ati ana roll tu na ligi ya Grand Legions na kufanya competition. Afadhali message niseme tu mwenyewe cause mtumwa uawi na mimi ndio sauti ya mnyonge. The power of the voice. Usiwazo shit academic grades na fail in life. Maina Kageni, siwape biography yako, hawajui unakulova mita 1 kila mwezi. Si ati moon hapa tu on earth after 30 days. Hawajui ulisomea Laiser Hill, ulifly hadi UK, but ni kama bado ukiwa kwa ndege ni kama ink ya kalamu yako iliisha na huku register kole. Hawajui uliopt kuuza samaki kwa kampuni ya Mchina. Your mom after 4 years kukuja ati anakam graduation karibu akudisown, lakini unajua ni kwa nini? The power of your voice inakupa your silver platter. Na tunasema hiyo ni talent. Maina Kageni, I respect, nafuata footsteps zako. Pastor Kanyari pia ni true inspiration. Si wewe mwenyewe ulituambia on national television ati uliditch shule ukiwa form 2. Saizi wewe tu rover na range kwa ground. Hiyo inamaanisha you're being smart and uko na determination. List bado mrefu. DJ Catrix, hata baada ya kujoin Moi University na B minus, uli drop out third year. Saizi kama una 100,000 kwa mfuko, itabidi tu amebaki kukuonea YouTube. Hiyo inaitwa brand. Mwalimu Masud Mwahima, hata baada ya kuharvest jembe zote including Kiswahili na Shengmi na Bonga, saizi waulize nani alikuwa Likoni Member of Parliament kabla ya Honorable Mishi Mboko. Ambitious. Diba Kamani, hata baada ya kuwa always last in class, uliditch chuo ukiwa form 2 ukaanza biz. Wewe saizi tu ndio unajua utamu wa kuwa billionaire. Na kabla nimalize, Cristiano Teno kutoka Nyanza Promise, congratulations pia.
Hata baada ya kupata Daudi msalaba, wewe tu ndio unajua utamu wa kuwa nominee na Groove Award winner. So ume make it from grass, saizi uko na grace. Mbona usitupe your life testimony na usave your life moja kwa street? Juu acha ni washow, the mindset is worth $1 billion investment, and as we know, history always repeats itself. Cheki msee ako na talent ya kudance, switch on to talent school na uanze dance school huko hivo na wale madansa. Na cheki ule demo anajua kuwine, usiopte tu kuwine ati venye life ina suck. Nasikia Willy Pozee anatafuta video vixen, na wewe unachekesha mbogi, Churchill anakudai. Hoteli zetu zinadai machef, church zetu zinadai mapasi, radio zetu zinataka mapresenter. Maina Kageni, bado sijakusahau. I tread in your footsteps. Wewe chali ulipata da, you're an entrepreneur. Open that clothesline. You wanna change my wardrobe. And you lady, go open that beauty parlor because my girl wants her nails and hair done every weekend. Na wewe chali, sukamu chukue hii fare. Si wewe ni conductor? Janta ni janta, mkwanja ndio inamatter. Si bora uko na mass na ina occupy space. Si ati ukidunda huwezi pata hiyo bunda la noti. Chukua kalamu, hebu ongeza confession kwa hiyo possession, hiyo obsession pia. Unaona results yake ni nini? Ni possession ambayo ni riziki. Motivational speakers, A your game. Juu nacheki ma E imejaa nationally machuoni. MC GUCCI Boy, sauti ya mnyonge, sauti ya dhahabu.